Chachu ambazo na sisi tunazipata wazazi. Mkindi kama Mkindi, elimu ilichelewa. Lakini baada ya matokeo haya tunayoyaona kwa walimu hawa walivyojipanga, inafikia na sisi sasa tunahamasika kuwaleta watoto shuleni, na hata michango ya vyakula tunavyotuma watoto waweze kula ili waweze kusoma vizuri, tunajitahidi kutoa, kwa sababu tunaona kwamba kumbe yanawezekana. Tulikuwa tunaona kama hadithi.
Ipo kasumba kwa baadhi ya wazazi kutaka watoto wao wasifanye bidii ili kukatisha masomo yao na kuwaondolea gharama mbalimbali za kuwaendeleza katika masomo ya elimu ya juu.
Mwaka 2012 ikiwa na jengo moja lenye madarasa matatu, wanafunzi 40 na walimu watatu wa kike, wa kiume na mmoja wa kiume. Mpaka kufikia hii leo kuna wanafunzi 726 ambapo wasichana 327 na wavulana 329 na jumla walimu 19 na 4 wa kujitolea. Tuna changamoto zinazotukabili kama ifuatavyo. Changamoto ya maji bado ni kubwa sana shuleni, hasa ukizingatia idadi kubwa ya wanafunzi wanaochaguliwa kujiunga na shule. Kwa sasa tunachota maji kwenye bwawa la kijiji ambalo liko mbioni kukauka. Hali hii inapelekea kupoteza vipindi vya masomo. Shule yetu imekuwa na mafanikio katika maeneo mbalimbali tangu kuanzishwa kwake. Kwanza, kitaaluma ya sekondari imekuwa ikifanya vizuri, kwani kwa wahitimu wa kidato cha 4 wengi wamechaguliwa kuendelea na kidato cha 5 na wengine wengi kwenda vyuo vya kati. Kwa kidato cha 6 kwa miaka hii wahitimu wote wamekuwa na sifa za kuendelea na elimu ya juu. Kwa mafanikio haya, shule imejitangaza vyema kimkoa na kitaifa.
Kwa jina naitwa Chuki Abdalla Athumani, mkuu wa shule Mkindi Sekondari iliyopo wilaya ya Kilindi mkoani Tanga. Nashukuru kwa nafasi hii. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kiongozi mahiri, kiongozi msikivu. Namshukuru sana. Pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Mbunge Omar Kigua wa jimbo la Kilindi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Hashimu Mgandilwa pamoja na mkurugenzi wetu mtendaji wa wilaya ya Kilindi kwa jitihada zao wanazozifanya kuweza kuleta chachu na maendeleo katika wilaya ya Kilindi na katika kata yetu ya Mkindi. Mafanikio mbalimbali hasa katika swala la taaluma. Kwa miaka miwili mfululizo kwa matokeo ya kidato cha sita tumeweza kufanya vizuri na tumeweza kuongoza mkoa. Mfano, kwa mwaka 2022 matokeo ya kidato cha sita tuliingia katika 10 bora ya kitaifa, shule yetu ikiwa imeshika nafasi ya 9. Wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa 57, walipata division 1 wanafunzi 56 na mmoja akapata division 2, ambapo shule ilishika nafasi ya 9 kitaifa, nafasi ya kwanza kimkoa na nafasi ya kwanza kiwilaya. Kwa matokeo ya 2023 tulikuwa na wanafunzi 90 na wote wakapata division 1. Hivyo tukawa tunaendelea kuongoza kimkoa na kiwilaya.
Wahitimu mbalimbali walikuwa wakichaguliwa kuendelea na kidato cha tano na wengine kuchaguliwa vyuo mbalimbali vya kati. Shule yetu imebahatika kupata miradi mbalimbali kama vile mradi wa TCRP mwaka 2021 na 22.
Lakini kwa jitihada za Mheshimiwa Rais wetu akishirikiana na mbunge na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi, tuliweza kupata mabweni na madarasa mapya ya kisasa, lakini bado tunakabiliwa na changamoto kubwa ya maji. Maji limekuwa ni tatizo kubwa katika shule yetu ya Mkindi Sekondari. Endapo tungeweza kupatiwa maji, nina imani watoto wangeweza kufanya makubwa zaidi ya haya wanaoyafanya, kwani huwa inapelekea hata vipindi kuchelewa. Watoto wanalazimika asubuhi kwenda umbali wa kilomita 3 kwenda kutafuta maji kwa ajili ya matumizi yao binafsi na matumizi ya jikoni. Hivyo muda mwingi unapotea, na jioni wakitoka darasani wanalazimika tena kwenda kufata maji kwa ajili ya matumizi yao. Kwa hiyo wanapata muda mchache sana wa kupumzika na kujisomea. Sisi Mkindi Sekondari walimu huwa wanajipanga mapema tangu pale watoto wanaporipoti kidato cha 5.
Tuna imani watoto wataweza kufanya makubwa zaidi ya yale waliyofanya wenzao, kwani wenyewe walishaahidi na kauli mbiu yao wanasema Mkindi bila division 1 haiwezi kunoga. Huwa naamini na huwa nafanya changamoto kwangu kuwa fursa. Huwa nakabiliana na hizi changamoto kwanza kwa kuwasihi sana watoto kuwa wavumilivu na kukubaliana na mazingira. Endapo wanapokubaliana na mazingira, basi na wao wanaweza wakafikia malengo yao. Mfano katika swala zima la maji, huwa inafikia kipindi tunanunua maji kutoka bwawa la Mkuyu, tunawaletea watoto kwa ajili ya matumizi yao bila kujali gharama yoyote. Lengo tu watoto waweze kusoma kwa utulivu na kuwa katika sehemu salama wanapopata maji safi na salama. Kwanza nitoe pongezi kwa wazazi wenye watoto wao hapa na kuwashukuru. Pia ningependa kuwaambia wazazi wasikate tamaa na waendelee kutusapoti katika kila hali na mali. Kwa kuwa chakula serikali inatoa kutoka kidato cha 5 na cha 6 katika shule yetu, na wazazi pia huwa wanachangia chakula, hivyo wasichoke. Watoto wanapokula shule wanapata nguvu na kuweza kusoma vizuri na kuwa watulivu darasani. Hivyo wasikate tamaa, waendelee kuwasapoti watoto wao na waendelee kuwasihi na kuwahimiza watoto waje shuleni, wasikae nao majumbani. Wito wangu kwa wanafunzi, wasome kwa bidii, wapambane, kila mmoja kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 waweze kutoka na division 1 mpaka division 3, kwa kidato cha 6 watoke na division 1 wote. Mwitikio wa wazazi hasa kwa upande wa wenzetu wafugaji, hapo awali kulikuwa na changamoto sana. Ilikuwa ni shida watoto kuwaleta shuleni, mpaka inafikia hatua kuweza kuwakamata, kuwapeleka kwa mtendaji na kuweza kutozwa faini mbalimbali na kupelekwa hata mahakamani. Lakini kwa sasa kiukweli jamii ya wafugaji sio ile ya zamani. Imebadilika, watoto wanaletwa shuleni na tena wafugaji wanakuja wanaomba watoto wao wakae shuleni. Na hii yote ni kwa sababu ya Mheshimiwa wetu Rais pamoja na viongozi wake wameweza kusimamia hili na kutupatia miundombinu bora ambayo inawawezesha watoto kukaa shuleni muda wote wa masomo. Hivi wafugaji wa sasa hivi sio wale wa zamani. Neno langu la mwisho kwa mheshimiwa wangu mkuu wa mkoa wa Tanga, Mama Buriani Batilda, ningependa atukumbuke sisi wanamkindi, wanakilindi, hasa katika swala zima la maji, na pia angeweza kutupatia bwalo kwa watoto wa shule.
Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza walimu wa shule yetu ya Mkindi Sekondari wanaoongozwa na mkuu wa shule Madam Chiku kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa wakiifanya katika sekta mzima ya elimu. Wote ni mashuhuda, tumesikia kupitia risala ya wanafunzi, lakini risala ya mkuu wa shule, lakini matokeo ambayo yameendelea kujitokeza katika mitihani mbalimbali ambayo wanafanya vijana wetu hapa shuleni. Matokeo yamekuwa yakiimarika siku hadi siku. Hii inadhihirisha ni kutokana na kazi nzuri wanayofanya walimu wetu, lakini pamoja na wazazi kwa kutoa ushirikiano kwa uongozi wa shule na walimu, lakini pia na kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya sita ya kuboresha miundombinu mbalimbali ya hapa shuleni inayowafanya wanafunzi wetu au vijana wetu waweze kupata elimu yao katika mazingira nadhifu, lakini pia wapate elimu kwa maarifa na vitendo, lakini pia waweze kulala sehemu nzuri mara baada ya masomo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kumwaga pesa nyingi katika wilaya ya Kilindi, hususani shule ya sekondari Mkindi. Tumpigie makofi. Kwa hiyo kwa kuwa Mheshimiwa Rais anapambana kuleta fedha, basi sisi kama wanafunzi tuwe tayari kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kwa kufanya vizuri, kusoma kwa bidii, kutumia maarifa tunayopewa na walimu wetu Ili kuhakikisha mwishoni mwa siku tunatoka na matokeo mazuri. Tukipata matokeo mazuri, hatimaye tutaweza kutimiza ndoto zetu ambazo kila mmoja wetu anazo. Ipo kasumba kwa baadhi ya wazazi kutaka watoto wao wasifanye bidii ili kukatisha masomo yao na kuwaondolea gharama mbalimbali za kuwaendeleza katika masomo ya elimu ya juu. Nitoe rai kwa wazazi wenzangu, au nitoe onyo kwa wazazi. Watoto wale tayari wana ndoto zao. Mungu alishawaandalia sehemu ambayo wao katika utumishi huu wa serikali amewaandalia sehemu ambayo wataweza kukaa na kuhudumia umma. Sasa unapomwambia mtoto, hebu fanya vibaya ili usifaulu, ili usiniletee usumbufu baadaye serikali kunifuatafuata, kwa nini mtoto hajaenda form 5, mtoto huyu alifaulu yuko wapi? Sio jambo jema. Hebu tuacheni watoto tusome kwa bidii ili ndoto zetu zikatimie. Tunatamani kuona serikali zijazo, makatibu wakuu wajao, mawaziri wajao, wafamasia, madaktari bingwa wanatoka Kilindi.
Kwanza kabisa napongeza safu nzima ya walimu wangu. Walimu wangu wasingeyapata haya yanayopatikana, matokeo haya, bila kuwa na muunganiko. Lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutufanyia miundombinu iliyo rafiki bila kujali Mkindi iko wapi, yeye haijui, lakini bila kujali Mkindi iko wapi. Na pia vile vile lazima tumpongeze mkuu wa wilaya na mbunge, mkurugenzi, na bila kusahau kumpongeza na mheshimiwa wetu diwani. Lakini shida kubwa kama alivyoongelea mwalimu, maji na bwalo. Maji na bwalo na usafiri, angalau hata tungepata hata baisikeli. Sasa watoto wanaumwa usiku, walimu wanahangaika, cha kuwapelekea hakuna.
Hapa tuna shule hapa karibu na watoto wako karibu hapa. Ina maana hii maji inafaa kabisa tu ibaki kama kwa ajili ya huduma ya wananchi. Na ng'ombe sehemu nyingine ambayo wanaenda kunywa karibu karibu hapa hakuna, kipindi hiki ambacho mvua inanyesha. Sasa tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu yani sisi tunawaza mpaka tunachanganyikiwa, kwa sababu hatuna huduma hii miaka mingi sana ya maji hapa sisi. Ina maana tunamuomba rais wetu Samia Suluhu Hassan atusaidie na sisi hapa Mkindi, kero hii ya maji tunalia miaka mingi sana.
Kwa kweli tuna hadha ya maji. Maji ndio kero yetu kubwa sana kwa wananchi wote, hasa hasa shule ya sekondari hapo tuna wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali ambao hawajawahi kuzoea shida ya maji, lakini ukikuta maji ambayo wanayatumia ni maji ambayo ni hatari sana.
Lakini ni shukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye mpaka sasa hivi kwenye bajeti ya 23 24 tuna uhakika wa kupata shilingi milioni 244 hivi kwa ajili ya kutoa maji Mkuyu na kuyaleta mpaka hapa sekondari kwa ajili ya wananchi wa kata Mkindi pamoja na watoto wa shule. Pia tuna visima 23 ambavyo viko chini ya mamlaka ya RUWASA, nayo mradi wake umeshaanza jana, wameanzia kata ya Jaila na leo watakuja leo jioni wanaweza kaingia hapa kata ya Mkindi kwa ajili ya kusuluhisha swala la maji. Lakini naamini changamoto hii itakwenda kutatuliwa kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan si mtu wa kuongea, ni mtu wa kutenda. Ametusaidia sana mpaka sasa hivi, naamini tatizo la swala la maji litakwenda kuisha.